Nani mwenzangu? Maana namba ngeni.
Usitaki kuniambia kwamba hii sauti bado hujaijua. Mwana msisi hapa, toto la Kizigua, sukari yao.
Hii wow. Sijategemea kama utanitafuta. Maana muda wote nilikuwa naisubiri simu yako. Ila usijali. Nimefurahi kusikia sauti yako. Ila
Ila nini?
au basi.
No, niko busy kidogo. Nitakucheki baadaye.
We vipi? Mbona jichekesha chekesha kama chizi kaona jala jipya?
Hamna shoga yangu. Kawaida tu.
Wala sio kawaida. Na inavyoonekana hiyo simu sio ya kawaida kabisa. Hayo sitaki kuniambia ugumu usahau.
Inawezekana, maana kitu chenyewe cha umbea. Alafu kikichanganyika na kitu chenye furaha, kweli unasahau. Ila usijali shoga yangu. Nikikikumbuka nitakwambia.
Wewe tena. Haya, mimi nipo.
Hivi yale aloniambia yule ni ya kweli? Itakuwaje kama Oliver naye kaekwa mwali, Lizi naye kaekwa mwali, nitaishije mimi? Nitaumbuka hapa mtaani mimi. Hii mbona ishakuwa tabu?
Vipi? Mbona umekuja peke yako?
Ah, ila dada yupo. Sikumkuta yani. Usijali shemeji yangu, ila dada akirudi nitampa taarifa zako.
Una akili sana shemeji yangu, na ndio maana huwa nakupenda vibaya mno.
Ila shemeji, kuna swali nataka nikuulize.
Of course, uliza tu.
Kuna msemo naosikiaga, wakubwa wanafaidi. Hivi wanafaidi nini?
Sura kama fasi. Unanifurahisha kinoma ni shemeji yangu. Sema unajua nini? Ukishafika umri fulani hivi kama kwangu mimi wa kubang, yani ile wa kupoa kinyamwezi, lazima uwe na soga fulani hivi zile za kunata. Alafu masista dua mtaani kama dada yako wakianza kukuona ile kaka hai, wewe unabaki tu na lamba lips ile. Emlamba tuone. Yeah, alafu lazima uwe na soga fulani zile za USA, Dubai, India.
Vipi mshikaji wangu? Mbona kinyonge, sijakuzoea hivyo?
Yaani mama, kutoka nilipotoka mguu ulipopoa kwako na kipengele kikubwa mshikaji wangu, alafu ndo msaada wangu wa mwisho.
Kipengele gani?
Kuna mtu namtafuta, alafu nimeelekezwa anatokea kitaani kwenu, mtaa wapenda nao. Alafu katika mtaa wapenda nao, mimi mshikaji wangu mkubwa sana ni wewe. Kwa mimi na imani nikikuelekeza wewe mtu unaweza ukampata.
Huyo mtu yupoje?
Kwa jinsi nilivyoelekezwa, ni mfupi fulani hivi, alafu ni mnene kiasi. Mweupe si mweupe, mweusi si mweusi, Yaani ni maji ya kunde, alafu ni msichana. Vipi, unamjua?
Hapana, simfahamu. Ila akijaribika kitu. Si unajua mtaani kwetu mimi ndo kontaa. Hakuna asiyenijua. Kwa hiyo nitakufanyia mpango, afu nitakuja kukwambia.
Wow. Sawa. Hapo mama ndo napokupendea. Ndio maana katika mtaa penda nao, katika wadada wote, mimi nakukubali wewe tu yani. Mimi naimani jambo langu nimeleka mikono salama. Kwa nahitaji ukamilifu wako kwa uharaka sana.
Kwani una shida naye kubwa sana au kuna tatizo?
Hapana. Kuna vitu tu fulani nahitaji kuongea naye. Ila mamu, ukifanikisha hilo, wewe mwenyewe unanijuaga. Siwezi kuacha mikono mitupu. Hakuna kazi ya bure mjini hapa. Kwa hiyo sasa mpa itaongea. Wewe ondoa shaka kwa hilo.
Yaani hapo tu ndo ninapokupendea Kazo. Yaani si unajua tena mimi na yeye kama pete na kidole.
Ah, basi ambwenye.
Ah, shemeji. Hai. Ah, vipi lakini mimi natumaini wewe uko poa kabisa. Wa afya na ndio maana unatembea, unadunda. Una enjoy kabisa. Unakula good time. Ila unajua Oliver kuna mzigo wangu nilimwagiza apeleke kwa Lizi. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi hajaja kunirudishia majibu yoyote. Kila nikimpigia kwenye simu simpati eti. Ah, kwa kuwa nimekutana na yeye mahali hapa, unaweza ukaniambia Oliver yuko wapi mradi nikabonge naye. Anipe mrejesho wangu. Si unajua nina hamu kubwa sana. Sijazungumza na Lizi muda mrefu. Shemeji bwana, asa mbona uongei? Mbona ucheki? Ukorofi tu. Ila kumbe ukiwaga hivi kidogo unakuwa is so beautiful. Ukinuna unakuwa ni mtu fulani hivi ambaye unaacha mapepe. Sio kama vile jinsi mnavyokuaga kundi lenu. Mara aibu naona mie. Mnafurahishaga sema muda mwingine, ila ukiwa hivi jicho langu moja nakuwaga sionagi vizuri, ila nafikiri macho ya mzungu haya yameko manne hapa ndo nafikiri naanza kuona vizuri. Ah, kumbe uko vizuri shemeji. Ila soko ni mbaya bwana, mdomo tu unaanzaga kulopoka cheche fulani hivi vya kutoa moto. Kwa hiyo I'm so sorry, usinifikirie vibaya. By the way, kwa hiyo unaweza ukanionyesha Oliver yuko wapi? Aha. Huyo mtoto naona kama anataka kunitia hasira vile. Ina maana amesahau kama mimi ni handsome. Eh? Blazameni wao wa mtaa, Mhando, Msisi, toto la Kizigua kutokea Dubai. Namuongelesha nijibu. Huyo mtoto naona kama anataka kupelekewa moto vile. Subiria chechezi wake.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Inabidi akirudi nizungumze naye. Inavyoonyesha ana kitu katika moyo wake.
Kinachomsumbua. Hata kama nimempa uhuru kufanya anachokitaka, kujua kinachomsumbua ni jukumu langu, maana yule ni damu yangu.
Nafurahi nimekuona umeingia pangoni humu, machinjioni. Naamini kwamba ile michezo ya gusa achia twende kwao itakuwepo kama yote. Dakika moja tu, sawa?
Kazo, yaani nimekuja tangu mchana, huna hata muda na mimi, huniongeleshi. Sio vizuri unavyonifanyia mwenzio.
Habiba, mbona kwa sio muelewa? Nikueleweshe vipi? Nakwambia sipo sawa kabisa, na hali ninayopitia yote naijua, sina haja tena kukuelekeza. Unadhani nitakuwa sawa kirahisi hivyo? Wewe endelea kukaa tu hapo. Ukitaka kwenda nyumbani utaenda, lakini mimi sipo sawa kabisa. Sina mood siku ya leo.
Mi nipo hapa kwa ajili yako. Nimekuja kukupoza hayo machungu unayoyapitia. Naelewa kila kitu na ndio maana nipo hapa hadi muda huu. Kwa hiyo wewe wala usijali kuhusu hili. Jukumu langu mimi nalijua. Nielewe tu babangu.
Kila siku pesa una, mapenzi unayo, utaniwezea wapi wewe? Na kama pesa una, mapenzi ulonayo, nitapata hata kwa mwingine. Sio kama sikupendi, mapenzi haya siyawezi. Sio kama sikupendi, mapenzi haya siyawezi. Yeah. Mala jina unite malaya, kutwa kununa nuna baba wewe, mala kwenda sikutaki tena, na nikienda unanisumbua wewe. Mala jina unite malaya, kutwa kununa nuna baba wewe, mala kwenda sikutaki tena, na nikienda unanisumbua wewe. Unisumbue wewe, oh baba